Sasa kama hii kazi ni ya karani, ile serikali yao hawakuwa na makarani ya kupatiana matitle, wananchi wakakosa matitle. Hawa watu wanajaribu kuokoa jahazi lao ambalo linazidi na kuchota maji. Mambo ya siasa wawache.
Ya siasa yalikwisha, tusiwe na uchungu. Sasa ni kujenga Kenya kwenda mbele.
Karibu akina mama vigelegele, karibu.
Iliingia siku ya sita na ya mwisho kwa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Pwani, leo ikiwa zamu ya wenyeji wa Taita Taveta na Kwale kupokea vyeti miliki vya ardhi.
Kwa hiyo tukitaka watu wafaidi kwa shamba lile,
Shughuli ambayo imeibua semi kali haswa kutoka kwa kinara wa CORD Raila Odinga, ambaye anasisitiza kwamba Ruto na Uhuru wamechukua majukumu ambayo tayari yametengewa tume ya ardhi na hawakusita kumkosoa.
Wengine wanasema ati rais kupatiana title deed ati hiyo ni kazi ya karani. Hata kama ni kazi ya karani, bora mwananchi apate haki yake, iko shida gani? Na hiyo kazi ya karani inakuhusu nini? Na wewe sio karani. Wacha sisi tufanye hii ya karani.
Najiuliza, afadhali unyamaze kwa sababu pilipili ambaye huuli ya kuashia nini? Siuache wale ambao wanafanya wafanye. Kama wewe huna haja, nyamaza tu, tulia, tulia, wacha wale ambao wanataka kufanya waendelee. Tusiwe watu wa kuchochea kila siku, kuchochea, kuchochea haisaidii mtu.
Usichoke rais, hata wakikuita karani, hata wakuite mpishi, wewe fanya hii kazi, wapatie wananchi kazi.
Vilevile walipuuzilia mbali wazo la kuwepo kwa kura ya maamuzi ambayo wanadai inaendeshwa na watu ambao wanafanya juu chini kuokoa jahazi lao la kisiasa ambalo linazidi kuzama.
Msisumbue raia ati tuende sasa ati tufanye tena siasa, kura ya maoni. Mnataka sisi tuende tufanye kura ya maoni, kufanya maoni gani? Na tayari sisi tuko tayari kutoa pesa.
Ya siasa yalikwisha, tusiwe na uchungu. Sasa ni kujenga Kenya kwenda mbele.
Tuache siasa, tuende tujenge.
Serikali inasisitiza kuwa suala hili halifai kuhusishwa kwa vyovyote vile na siasa zinazoendeshwa. Leo vyeti miliki 19,100 zimetolewa katika eneo la Taita Taveta, 26,700 vingine vikitarajiwa kutolewa hivi karibuni. Hivi ni kati ya vyeti milioni 3 ambavyo serikali imeapa kutoa katika muhula wa miaka 5. Eneo hili la Pwani likiwa mojawapo ya maeneo ambayo yamekumbwa na matatizo ya ardhi kwa miongo sasa, na ambalo kwa muda mrefu limehusishwa na familia ya kwanza na kuchangia pakubwa katika siasa za Pwani. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.
Karibu akina mama vigelegele, karibu.
Iliingia siku ya sita na ya mwisho kwa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Pwani, leo ikiwa zamu ya wenyeji wa Taita Taveta na Kwale kupokea vyeti miliki vya ardhi.
Kwa hiyo tukitaka watu wafaidi kwa shamba lile,
Shughuli ambayo imeibua semi kali haswa kutoka kwa kinara wa CORD Raila Odinga, ambaye anasisitiza kwamba Ruto na Uhuru wamechukua majukumu ambayo tayari yametengewa tume ya ardhi na hawakusita kumkosoa.
Wengine wanasema ati rais kupatiana title deed ati hiyo ni kazi ya karani. Hata kama ni kazi ya karani, bora mwananchi apate haki yake, iko shida gani? Na hiyo kazi ya karani inakuhusu nini? Na wewe sio karani. Wacha sisi tufanye hii ya karani.
Najiuliza, afadhali unyamaze kwa sababu pilipili ambaye huuli ya kuashia nini? Siuache wale ambao wanafanya wafanye, kama wewe huna haja nyamaza tu, tulia, tulia, wacha wale ambao wanataka kufanya waendelee. Tusiwe watu wa kuchochea kila siku, kuchochea kuchochea haisaidii mtu.
Usichoke rais, hata wakikuita karani, hata wakuite mpishi, wewe fanya hii kazi, wapatie wananchi kazi.
Vilevile walipuuzilia mbali wazo la kuwepo kwa kura ya maamuzi ambayo wanadai inaendeshwa na watu ambao wanafanya juu chini kuokoa jahazi lao la kisiasa ambalo linazidi kuzama.
Msisumbue raia ati tuende sasa ati tufanye tena siasa, kura ya maoni. Mnataka sisi tuende tufanye kura ya maoni kufanya maoni gani? Na tayari sisi tuko tayari kutoa pesa.
Ya siasa yalikwisha, tusiwe na uchungu. Sasa ni kujenga Kenya kwenda mbele.
Tuache siasa, tuende tujenge.
Serikali inasisitiza kuwa suala hili halifai kuhusishwa kwa vyovyote vile na siasa zinazoendeshwa. Leo vyeti miliki 19,100 zimetolewa katika eneo la Taita Taveta, 26,700 vingine vikitarajiwa kutolewa hivi karibuni. Hivi ni kati ya vyeti milioni 3 ambavyo serikali imeapa kutoa katika muhula wa miaka 5. Eneo hili la Pwani likiwa mojawapo ya maeneo ambayo yamekumbwa na matatizo ya ardhi kwa miongo sasa, na ambalo kwa muda mrefu limehusishwa na familia ya kwanza na kuchangia pakubwa katika siasa za Pwani. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.